Assalamu alaikum popote pale ulipo ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja ligi kuu ya NBC, ni NBC Premier League hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo wenyeji Dodoma Jiji wanacheza na Azam FC. Yes, kila mmoja akitafuta alama zilizo tatu muhimu, akiongoza vijana wenzake wa Azam FC kuhakikisha tu kwamba wanakamilisha taratibu taratibu zile za kimchezo. Yes, kikosi cha Dodoma Jiji ikionekana leo wanacheza 4-3-3 katikati pale Henrik Vitalis Nkosi, Salmini Dioza pamoja na Hassan Nasoro Maulid. Ni hiki ndio kikosi cha Azam FC ambao leo wanacheza 3-5-2 katikati pale Lusajo, Ibrahim Ajibu, Paul Katema, Sospeter, Omar Mdoe kutoka Tanga, Omar Mdoe Baba Asia, wakae sawa sawa, Masud Juma, Mr. Lecturer Abdihamid Mwalim kwenye michuano ya kimataifa mwakani. Omar Mdoe Baba Asia kutoka Tanga, filimbi yake ikiashiria kwamba sasa tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kangwa amepokonya mpira ukioka tena Anwari Jabiri Muhajiri, Shentembo akisubiria ndani huku, ingiza ndani kule. Oh! Henrik Vitalis Nkosi pembeni huku, inatumbukiza kubwa kule na kwenda nje. Salmini anatumbukiza ndani kule kwa Anwari, anazidiwa maarifa na Sospeter Bajana, anaambiwa amecheza ndivyo sivyo. Free kick nje kidogo tu ya penalty area upande wa Azam FC, aliingia mzima mzima Sospeter Bajana. Wao wawili, Waziri Junior anaizungusha lakini inakwenda nje. Abdalla Khairi Sebo wa Migomba akiweka mbele ndani kule, inatumbukizwa chini ndani kule, oh, anakosa wote wawili. Kwa Waziri Junior Shentembo, Waziri anaiweka kwenye ndia ndani kule kwa Philip Kipenye, Kipenye anaingiza ndani huku, nafasi ile, mtaalamu wa mpira Ibrahim Haji Migomba anaingiza ndani kule, nye mwana wa Cyprian anaitumbukiza ndani huku, unataka kufanyaje? Bajana Sospeter akitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, nafasi yo! Mwamuzi anasemaje? Offside. Mwamuzi anasema kwa mujibu wa Sande Komba, mwamuzi msaidizi nambari 1, Kipenye anaitumbukiza ndani kubwa kule, inamponyoka goalkeeper ile. Kawa heri kwake kwamba umedunda vibaya, lakini pia vijana. Kona ya kwanza Dodoma Jiji, tumbukiza ndani kule, gonga kichwa bado. Tiktaka imemgomea ile Anwari Jabiri. Goal kick. Idris Ilunga amegeuka nayo ndani, Bruce Kangwa anaingia anapiga chini chini ile. Oh. Goal kick. Kaiko mbali sana ile. Weza kumaliziwa. Tumbukiza kubwa ndani kule, kauzuri na kamata goalkeeper Wilbol Maseke wa Changarawe aka Dodoma. Anajaribu mwenyewe shuti la mbali lile, kwenda nje. Salmini Dihoza tumbukiza kubwa ndani kule, kiweka kichwa ndani huku, bado anapambana pambana, anaweka mtu chini. Mwa alipanda mbele kule. Kangwa anaurudisha kule kule ulipotoka. Mbombo kaweka ndani kule kumtafuta Shabani Idi Chilunda kwenye nafasi. Chilunda. Oh. Alizima ile Shabani Idi Chilunda. Omar Mdoi baba si mwamuzi anamwambia bana, hii ya kwako. Kiweka kumbukumbu zake sawa. Free kick. Cyprian John Kipenye akitumbukiza kubwa ndani kule. Wai goalkeeper Willy Boli Maseke kuongezea mwendo kuupeleka nje. Na dakika 45 zikimalizika, ligi ngumu, hasa ngumu, ligi nzuri, mambo yamekuwa vizuri.
Yes, filimbi ya mwamuzi kutoka Tanga, Babasi ya Omar Mdoe, ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 ili kutimia zile 90 za kikanuni zinazotakiwa. Dodoma Jiji wakicheza na Azam FC, akitumbukiza mkubwa kwenye lango la Dodoma, gonga kichwa kile chepesi kwa Hussein Salum Masalanga wa timu hiyo. Tumbukizwa ndani kule na gonga kichwa kile, mbamba inakwenda nje. Ibrahim Ajibu Migomba anapiga moja kwa moja ndani kule na Kazuri anapangua na utoa nje goalkeeper Hussein Masalanga, ni kona. Toa nje, lakini akaenda kuwalalamikia wenzake, mpira unapitaje katikati yenu? Tumbukiza ndani ya chini chini huku wanapambana kule Ilunga. Idris Ilunga Mbombo anajitangulizia mwenyewe, anawekwa chini. Sukumana ile. Na akaenda akakutana na kiwiko kile cha Nsata ya Dodoma Jiji. Bajana tumbukiza ndani huku, bado inazagazaga. Ajib na babatiza kwenye lango la Dodoma. Kona nyingi Azam FC wanapiga za chini. Ndosha Nkosi wamepoteza mpira ule, hawakuelewana kabisa Dodoma Jiji namna kupiga. Waziri Junior, Anwari Jabiri, Salmini akinyosha shuti lililokwenda nje. Alikonyoka kule ambapo alitaka yeye uende. Ya mpira mrefu ndani huku na Kazuri Kibacha. George Jamani ameuchelewa kwenda kurusha Azam FC, kuchukua hatua. Rusha ndani kule, kichwa mparazo, kichwa kingine tena, lakini umaliziaji wake haukuwa sawa sawa. Mpira bado imekuwa ni papatu papatu nyingi. Ni swala la kuinyosha tu. Kadi ya njano pamoja na Eric Nkosi pia kutumbukiza kubwa ndani kule. Hey. Burudani ikiwa inaendelea jukwani kule kwa mashabiki wa Azam FC. Kataa ndani ya Moa. Ibrahim Ajibu Migomba. Jibu alinyosha daruga lile. Na hali ya kutoelewana kwa baadhi ya wachezaji. Doe kama kawaida. Kadi iko mkononi. Kadi nyekundu kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Naam. Hakuna namna ambavyo Mdoe angetafuta kadi yenye rangi nyingine tofauti. Hakuna namna ambavyo angetafuta rangi nyingine tofauti na ambayo ameionyesha. Kunaitwa Sospeter, basi nyumbani walikuwa wanakuita sosi. Imewekwa ndani huko kwa Idris Mbombo. Goalkeeper ametoka. Idris anawekwa chini. Penalty anafunika mwamuzi. Kipa akisema nilimpisha. Anaambia pengine akipiga fulani anapiga huku, akipiga fulani anapiga huku. Omar Mdoe akasema weka pale. Machezo. Hassan Nasr Maulidi anatoa maelekezo. Labda kuna jambo kawaambia.
Agrey Moris! Azam wanatangulia hapa. Azam FC wanatangulia ikiwachukua zaidi ya dakika 70 kupata goli. Idris Mbombo aliamua kupita pembeni kule, goalkeeper akaenda akakutana naye. Penalty ile, kipa akiwa tayari amekubali kutishika, pengine alidanganywa maelekezo au hajafuata maelekezo, akapishana na mpira ule. Na kwenye bench pale anaonekana kuingia ni Pascal Msindo. Kataa, anaondosha ndani ya Moa. George Amani Wawa akinyanyua mpira mrefu ndani kule, cheza goalkeeper unagonga mwamba kwenda nje, ni kona kwenda kuipiga Karihe, kuelekeza kwenye lango la timu ya Azam ndani kule, bado iko chini, ndosha Agrey Moris kule. Salmini Dihoza ameitumbukiza tena nyingine kubwa ndani huku, bado inaelelea juu kule, kwenda nje, goal kick. Msindo cheza tena na Katema pembeni kule kwa Lusajo. Msindo anaweka tena kwa Lusajo. Lusajo anaitumbukiza chini chini huku, nafasi ile kwa Mbombo! Idris Ilunga Mbombo, goli la aina yake ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa la namna hii, akiunganisha bila kutuliza pembeni kule, wakienda kucheza kiwanzenza. Hicho ndio alichokifanya Idris Ilunga Mbombo, aliunganisha bila kuutuliza wala kuangalia goli lilipo. Angefanya nini Masalanga? Mwaikenda na Pascal Msindo waliamua kucheza wawili vijana wale. Lusajo alimpa naye akamrejeshea tena, alivyoileta ndani ikakutana na mtaalamu wa kumalizia. Hakuwa mzuri sana kwenye mzunguko wa kwanza, ila ujinga wakati wa kwenda mzunguko wa pili mambo yanaonekana kumnyokea vyema. Mbombo japo sio ngafu, lakini Mbombo kweli kweli. Azam FC magoli mawili na 4 na 22. 22 ni Hamisi Mcha Viali, ni mshambuliaji, wametoa beki Safe. Haya, Habibu atumbukiza ndani huku, anakosa nafasi ile kwa Dodoma, la haula. Yeah. Tumbukiza nzuri ile na Seif Rajab, lakini mambo hayakwenda vyema kwao. Habib Seif Rajab anaonekana po Peter anaingia, Mbombo anaambia bwana usitoke huku mpaka ufike kule, itachukua muda. Kienda kupiga free kick ile, ameamua kuipiga moja kwa moja ndani kule, anacheza golikipa bado uko chini. Sikika Wilbol Maseke hakukuwa na foul, amekaa nayo kwa muda mrefu. Kadi ya njano akionyesha Wilbol Maseke kwa kuchelewesha mpira mkononi kwake. Ukuta, anaambia ukuta mtauweka hapa. Mkono mwamuzi uko juu, lazima uzingatie ile umeguswa mara mbili. Babatiza bado. Anderson anaipiga kubwa kule ndani, Anderson anakaa uzuri Wilbol Maseke. Na dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, alama 3 na magoli mawili zikienda kwa Azam FC, wakiendelea kupambana kwenye top 4 mpaka sasa. Dakika 90 zikimalizika, Dodoma Jiji 0, Azam FC magoli mawili.